Habari za asubuhi, karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakuwa kusomea magazeti haya. Ikiwa leo ni Julai 5, 2019, tuna gazeti leo la Majira, gazeti huru la kila siku. Tuna gazeti la Uhuru, ukweli daima, tuna gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, tuna gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza na bado vinaendelea kunishangaza ni uwepo wa matukio ambayo ya kustaajabisha. Kila siku ukifungua gazeti lako, ukurasa wa mbele kabisa, kunakuwa na habari ambazo unaweza kufikiria hivi inakuwaje, kwamba kwa nini mtu anaamua kufanya hivi. Unaweza kureason baadaye kwamba pengine huyu mtu alikumbwa na nini mpaka kufanya hili tukio. Sasa leo tunaanza na gazeti la Majira ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni mtoto amvamia mama yake mzazi amlawiti. Vijana wengine wawili wabaka vikongwe na wa miaka 95 na 80, wengine wauawa na wananchi kwa kubaka wanafunzi wawili. Polisi wang'ang'ania wabakaji, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Unaweza kufikiria kwamba kwa nini mtoto amemvamia mama yake na kumlawiti. Ni vitendo vya kinyama na vya kustaajabisha. Habari hiyo kwa picha na matukio unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwenye habari nyingine, upande wa siasa, mali za Mbowe kuuzwa kwa mnada kesho, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku wafungwa 1535 kuhamishiwa magereza ya kimkakati. Kwa ufupi anasema agizo la Rais John Pombe Magufuli la kutaka idara ya magereza Tanzania kuzalisha kwa wingi ili kujitosheleza kwa chakula pamoja na ziada kuuzwa limetekelezwa kwa wafungwa 1535 kuhamishiwa katika magereza 10 ya kimkakati. Na habari hiyo kwa picha na matukio unaendelea kusoma katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti hili. Huku kesi ya Kitilia na wenzake kuanza kuunguruma Jumatatu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Kuna habari nyingine hapo nasema Watanzania kuhimizwa kusoma kozi ya ufugaji wa samaki, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Tuelekea kwenye upande wa TBS ambao unasema serikali kudhihirishwa na TBS kueneza ithibati, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 11. Kuna habari picha ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Rwanda Paul Kagame mchini Kigali, akimwakilisha Rais John Pombe Magufuli katika sherehe za miaka 25 ya ukombozi wa nchi hiyo jana. Anayeshuhudia ni Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio, na habari picha na matukio unaendelea kusoma katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Tumekamilisha kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa kwenye upande wa gazeti la Majira. Tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni waziri agomea kuwekwa bondi mali za JWTZ. Ni moja ya masharti yaliyotolewa na nchi wahisani kuipatia mkopo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili. Hii habari inaweza kunikumbusha kipindi kile, unajua tunasoma O level, A level. Moja kati ya vitu ambavyo wakoloni walikuwa wakifanya ni kuweka vitu ambavyo tuseme sisi inakuwa changamoto, kwa mfano madeni haya, mpaka sasa hivi tunakuwa na madeni kulingana na vitu ambavyo wanasema okay, unaweza kuweka kitu fulani tunalipa shilingi kadhaa, ambao tunakuja kuangalia mwisho wa siku kwetu sisi haitusaidii. Leo hii kuweka mali bondi za JWTZ ili sisi tupate kitu, nadhani amefanya uamuzi wa busara kabisa kutokubali jambo hilo. Lakini habari inasema ni mnada mali za kampuni ya Mbowe Limited kupigwa mnada, ambapo habari unajipatia katika ukurasa wa 17. Habari hii pia imejitokeza katika gazeti la Uhuru, ambapo tumeona mali za kampuni ya Mbowe Limited kupigwa mnada. Habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 17. Tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema vigogo benki wasakwa tuhuma wizi wa mabilioni, mmoja adaiwa kumiliki mahekalu, magari ya kifahari, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku habari kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta kutua Chato leo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku kijana adaiwa kumdhalilisha kimwili mama yake mzazi ahukumiwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Ni mwendelezo wa ile habari ambayo mtoto amemlawiti mama yake, pia napo habari inajitokeza katika gazeti la Uhuru, ambapo picha na matukio kuendelea unajisomea katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Tunaelekea kwenye gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni siri familia kutoa mapadri wanne, wazazi kufunguka jamii inavyowatazama kwa sura mbili tofauti, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini kwa habari picha tunaona wazazi wa mapadri wanne, mzee Inyasi mkwe na mkewe Angelista, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Kuna habari ambayo inasema mbaroni kwa kumbaka kumlawiti mama yake, ni habari ile ile ambayo imejitokeza pia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Huku habari kuhusika na mwanadada Wema Sepetu ambaye anasema sinema Wema kuachiwa mahakamani, polisi kumkamata kumwachia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili. Huku wengine wakifikiria kwamba sigara tu ndio kitu ambacho kinaeneza saratani. Hapana, habari ambayo imeandikwa ni unene unasababisha saratani kuliko uvutaji wa sigara. Kupata takwimu habari hiyo kwa picha na matukio, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 19 unajisomea kwa kina kabisa. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema Magufuli kuzindua hifadhi ya Bulingi Chato. Habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni pigo lingine kwa Mbowe, mali zake kunadiwa saa 24 zijazo kulipia deni la mamilioni, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini kwa habari picha tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Rwanda Paul Kagame alipomwakilisha Rais John Pombe Magufuli katika sherehe za miaka 25 ya ukombozi wa nchi hiyo jana. Na habari hiyo picha na matukio mwendelezo wake, nunua gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii unajisomea kwa kina kabisa. Huku habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti la Nipashe ni Wema achiwa kisha akamatwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Lakini sakata lingine la polisi ambao unasema polisi sasa yaomba msaada Interpol, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Tunaelekea kwenye upande wa yaliyomo, magereza yatekeleza agizo la Rais Magufuli, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huko habari nyingine nasema aliyejifungua mapacha wanne aomba msaada, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaelekea kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo tunakamilisha leo kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni mali za Mbowe kupigwa mnada, ni zile zilizokuwa katika jengo la Bilcanas zitauzwa kesho, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini kuna upande mwingine unasema wananchi wamsusia mkutano mkuu wa wilaya wamwacha mezani akihutubia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Tusome kwa ufupi kauli ya mkuu wa wilaya Same Rosemary aliyeitoa kwa wananchi walipokuwa wakizungumzia kwenye mikutano eneo la Mpinji wilayani humo, limesababisha wananchi hao kukasirika na kuondoka, huku baadhi wakitangaza kurejesha kadi zao za CCM kwa viongozi wa vitongoji. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku kwa habari picha tunaona wananchi wakiwa katika foleni katika banda la mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA jana kwa ajili ya kusajili ili wapate vitambulisho hivyo wakati wa maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja vya JK Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tuelekea kwenye upande wa jamii tena ambapo kijana mbaroni akidaiwa kumlawiti mama yake mzazi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Tuelekea kwenye upande wa kesi ya Sheikh Ponda ambayo inasema ya miaka 6 iliyopita kuhukumiwa upya, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Na mawaidha leo ya Ijumaa, jamii ikimjua Mwenyezi Mungu itatia na itamtii na kumheshimu, itakuheshimu sheria. Kumradhi, mawaidha ya leo Ijumaa, jamii ikimjua Mwenyezi Mungu itatii na kuziheshimu sheria, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kwenye upande wa yaliyomo kwenye gazeti la Mwananchi, Siro azungumzia sakata Ongangi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Lakini kwenye upande wa habari nyingine ambayo inasema kauli ya Mkapa kuhusu TCU ya tikisa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tuelekea kwenye upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Majira ambapo habari kubwa ni Mo Dewji awazodoa wanaoitakia Simba mabaya, wamtambulisha rasmi Kahata, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Majira. Huku tuelekea kwenye upande wa habari nyingine ambapo tunaona Mwakyembe, TFF, Taifa Stars kukutana kujadili ya AFCON, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Kwenye upande wa Azam ya wasili salama Kigali, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwenye habari gazeti la Uhuru, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Stars ya rejea hasira Chan, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili. Huku Simba hii noma, na habari hiyo unajipatia pia katika ukurasa wa 21 kujua kwa nini wameandika hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapo inamhusu mwanadada Wema Sepetu kuachiwa huru. Habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaelekea kwenye upande wa kimataifa ambapo tunaona Pogba abwatuka, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Uhuru. Tunaenda kwenye gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni Taifa Stars watu wa serikali yatoa tamko. Kujua ni tamko gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 21 unajipatia habari hii kwa kina kabisa. Huku habari kuhusiana na vifaa, Yanga yaipishana ndege da, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tuelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni Kahata rasmi Simba Okwi basi. Sasa bado nafasi moja tu ya nyota wa kimataifa Zana akaribia kuziba, huku ikielezwa kujua kwa undani wa habari hii, nunua gazeti lako na ujipatia kwa kusoma kwa kina kabisa katika kurasa wa 30. Lakini tuelekea kwenye upande wa Stars ambapo habari kubwa ni Amunika toa msimamo Stars. Kujua ni msimamo gani, nunua gazeti lako katika kurasa wa 30 unajisomea habari hiyo kwa kina kabisa. Tunamalizia kwenye upande wa habari za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Simba yagawanyika vipande, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kujua kwa nini, soma, nunua gazeti lako hilo. Huku habari nyingine kuhusiana na Kahata tema nyongo Simba, na habari hiyo unajipatia pia katika ukurasa wa 32. Habari za Stars yatua huku Msuva afunguka AFCON. Habari hiyo inatukamilishia kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye uliungana nami kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Tukutane tena wiki ijayo Jumatatu. Naitwa Kayla Medy, ndio nakuwa kusomea magazeti haya. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Dalidali. Bye bye.